Wana shauku ya kutaka kujua. Unajua wakati mwingine hata wewe mwenyewe inapotokea dhulma kama hizo hujifikirii kuhusiana na jambo la kufa. Yaani unamwaza yule kwa sababu ya dhulma anazozifanya, akiondoka yeye tu tayari maeneo yale yatakuwa salama. Wewe mwenyewe ujiulize, nimebakiza miaka mingapi kuondoka? La, anamuulizia mtu ambaye anafanya uovu akawa na shauku, anamfuata Musa alayhi salam, anamwambia muongea na Allah, anamwambia yeye nimezungumza na Allah. Allah anasemaje? Anasema amebakiza miaka 300. Sikia maneno aliyozungumza yule bwana aliyopewa taarifa, akasema oh, alhamdulillahi rabbil alamin. Akushangaa, miaka 300, mbona bado miaka mingi, atatuonea itakuwaje? La, akasema alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Akatoka Musa alayhi salam, akaenda akakutana na mtu wa pili, akamfuata naye pia kwa shauku, akamuuliza Musa, Allah amesemaje Mola wetu? Anasema Mwenyezi Mungu amesema yule bwana amebakiza miaka 300. Naye pia akasema, akashusha pumzi akasema alhamdulillah. Akakutana tena na mtu wa tatu, alipomuuliza Musa alayhi salamu, yule bwana amebakiza miaka mingapi? Naye pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala amesema amebakiza miaka 300. Naye akasema alhamdulillah. Anamaliza tu kumshukuru Allah, huyu mtu wa tatu anasema alhamdulillah. Pale pale kinasikika kishindo kikubwa, yani kana kwamba hapo katika hilo eneo kuna mbuyu mkubwa umeanguka ghafla, bila upepo bila nini. Akashtuka, watu wanakimbilia kimbilia kwenda kuangalia, mayowe mayowe, makelele, watu wanaenda kuangalia nini hicho. Wanafika pale wanaona mtu yule ambaye Musa alayhi salam amesema amebakiza miaka 300 anaondoka katika mgongo wa ardhi. Miaka 300 haijafika, siku yenyewe haijaisha, yule mtu tayari amekuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ashakufa tayari. Watu wamemzunguka wanashangaa, na wale watu watatu waliomwambia Musa alayhi salamu, Musa amewaambia kwamba amebakiza miaka 300, hata siku haijaisha kashafariki tayari. Musa ukawa mtihani mkubwa sana kwake yeye, na yeye amemwambia kabisa Mola wa ulimwengu aliyeumba kila kitu ambaye ni Allah, na Allah amemthibitishia huyu mtu kabakiza miaka 300. Miaka 300 haijafika, yule bwana pale pale ashakufa. Watu sasa wakamgeukia Musa, wanamwambia Musa, imekuwaje hili jambo? Tunakuamini unazungumza na Allah, wewe ni mtume wa Allah, na Allah amekuambia huyu mtu amebakiza miaka 300, na Allah ana sifa ya uongo, Allah hajawahi kudanganya. Unavyotuambia Musa alayhi salam, mbona hapa sasa huyu mtu tayari ameshakufa na miaka 300 haijafika? Wewe Musa sio mtume. Musa ikawa mtihani mkubwa, mtihani mweusi kwake. Anaangalia huku na kule, anahuzunika, hii imekuwaje? Akawa na shauku wa kurudi tena kwa Allah na majonzi, aamini kilichotokea. Watu wote wanamnyosha vidole Musa, nyewe sio mtume, sio mtume, sio mtume. Musa alayhi salamu anafedheka, ya Rabbi amenifedhesha. Anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia kifa ya Rabbi, e Mola wangu. Anakwenda kwa Allah, anazungumza naye, anamwambia ya Rabbi, nimekupa maswali ya wale watu, ukaniambia yule mtu amebakiza miaka 300. Ya Rabbi, mbona mtu yule amekufa kabla ya miaka 300? Ya Rabbi, wewe una sifa ya uongo. Akamwambia Musa, sikiliza, nilipokuambia yule mtu ana miaka 300 ndio ataondoka katika mgongo wa ardhi, ulipoenda kuwafikishia taarifa wale watu, umemwambia mtu wa kwanza akasema alhamdulillah, nikaipunguza miaka 100. Mtu wa pili umemwambia akasema alhamdulillah, nikapunguza miaka 100. Mtu wa tatu ulipomwambia naye akanishukuru mimi Mola wake akasema alhamdulillah, nikapunguza tena miaka 100. Kwa wakati huo huo miaka 300 yote ikaisha, nikamtuma malaika mtoaji roho akaenda kuitoa roho yake Musa.
La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitakuzidishieni. Katika mambo yote Waislamu sio watu wa kupanic panic, majambo yanaenda vibaya, la. Kaeni chini mumwombe Allah, sema alhamdulillah, Allah ndo amekadiria, qadara Allahu wa ma shaa af'al. Ya Allah akikadiria kitu, Allah ndo anafanya anachotaka. Allah amekukadiria jambo ilo atakalo kukadiria Allah, sema alhamdulillah. Na Waislamu wazee wetu hawakuwa ni watu wa kuongeaongea ovyo maeneo mbalimbali, kwenye mihadhara, kwenye nini, walikuwa ni watu wa dua. Wakiona jambo limekaa vibaya, wanakusanyika, wanafanya istighfari, mbona watu wanakufa, mbona inaenda hivi, wananyanyua mikono, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, ya Allah.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.